بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خلق فسوى وقدر فهدى. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، ndugu zangu katika imani, tuna kila sababu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na fadla na neema zake ambazo ametuneemesha waja wake katika ardhi. Lakini vile vile tuna kila sababu ya kumtakia rehema na amani kiongozi wa umma, na si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemleta katika ardhi hii kuwa ni rehema kwa ulimwengu mzima, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kamleta katika ardhi hii kuja kuwabashiria watu habari nzuri ya pepo na kuja kuwahofisha watu na adhabu kali yenye kuumiza. Rehema na amani zimwendee mtume huyu, lakini vile vile rehema na amani ziwaendee watu wa nyumbani kwake pamoja na masahaba wake kwa ujumla na kila atakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya malipo. Ikiwa nasi tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa watu ambao watakaoshikamana na mwenendo sawasawa wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi wal amal bima fihi ridha. Na kuhusieni ndugu zangu katika imani, ikiwa pamoja na kuipa nasaha nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuyaridhia, ikiwa pamoja na kuacha makatazo yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza kuwa tusiyafanye, tukawa wenye kuacha kufanya makatazo hayo. Kwani hakika ndugu yangu katika imani, mafanikio ya mwanadamu katika dunia hii, mafanikio ya mwanadamu baada ya kuondoka katika dunia hii, Allah subhanahu wa ta'ala kayaweka katika njia ya takwa, kayaweka katika sifa ya uchamungu. Pasipokuwa na uchamungu hakuna mafanikio yoyote, hata kama mwanadamu ataona ameendelea katika dunia, hata kama mwanadamu ataona ameendelea katika hali aliyokuwa nayo, lakini si mafanikio sawa sawa. Mafanikio ya uhakika ni kushikamana na sifa ya uchamungu. Fattaqullaha ibadallah, basi muogopeni Mwenyezi Mungu wenye waja wa Allah, biimtithali awamirihi, kwa kushikamana na maamrisho yake, wajtinabi nawahi, ikiwa pamoja na kuacha makatazo aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhkuruhu wala tansauhu, mkumbukeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala juu ya neema alizokupeni, wala msiwe mwenye kumsahau Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala juu ya neema alizokupeni. Vile vile kuweni wenye kushukuru juu ya neema alizokupeni Allah subhanahu wa ta'ala, wala takfuru, wala msiwe wenye kukufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, thumma latusaluna yawmaidhin 'anil na'im, kisha mtaulizwa siku hiyo juu ya neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekupeni. Wa'lamu ibadallah anna al-hajj ibadatun mutamayyiza wa huwa min aham al-fara'id ad-diniyya allati faradaha Allah subhanahu wa ta'ala 'ala al-muslimin. Fahamuni ya kuwa hakika ibada ya hija ni ibada miongoni mwa ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, ni ibada iliyo wazi kabisa, ni ibada Katika ibada za lazima, ni katika ibada ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amefardhisha Waislamu katika umma huu. Amewafardhishia Allah subhanahu wa ta'ala Waislamu katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibada hii ya hija. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, amesema Allah mtukufu, walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni juu ya watu kwenda kufanya ibada ya hija kwa yule mwenye kuweza kwenda katika njia hiyo. Ndugu yangu katika imani, tuko katika miezi mitukufu, miongoni mwa miezi mitukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ametueleza ndani ya Qur'ani. Tuko katika mwezi wa Dhulqa'da, tuko katika mwezi ambao ni miongoni mwa miezi mitukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni miongoni mwa miezi ya hija. Hivi sasa Waislamu wako katika maandalizi ya kwenda kufanya ibada hii tukufu, ibada ya kuzuru nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mji mtukufu wa Makkah, ibada ambayo haina muda mrefu kuanzia sasa, takriban ndani ya siku 7 zijazo, basi ibada hii itakuwa tayari imekwisha anza katika viwanja vitukufu vya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndivyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, buniya al-islamu ala khamsi, Uislamu umejengwa kwa mambo matano. Miongoni mwa mambo hayo ambayo yamejenga Uislamu ni hajjul bait, ni kwenda kuhiji katika nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nahnu almuslimuna na'lam anna Allah azza wa jalla lam yusharri' al-hajj illa lihikmatin wa masaliha, wa dhalika li'annahu jalla jalaluhu hakimun alim bimasalih ibadihi. Ndugu yangu katika imani, sisi tunafahamu ya kuwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameweka sheria ambazo endapo kama tutakuwa ni wenye kuzitekeleza sheria hizi zinakuwa na maslahi katika mujtamaa, ni maslahi kwetu sisi. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameweka sheria ya hija kwa hikma na maslahi kwetu sisi, yanarudi kwetu sisi, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi kwa maslahi ya waja wake. Wa ashara al-Qur'an al-Karim ila ahdafi hadha at-tashri' al-ilahi al-muhim. Na Qur'ani tukufu, ndugu yangu Muislamu, imetoa ishara ya malengo na madhumuni ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuletea ibada hii ya hija. Qala Allah ta'ala, anasema Allah mtukufu, wa'adhin fi an-nas bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayyamin ma'lumat. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na utangaze katika watu hakika ya hija, utangaze habari ya hija, watakufikia kwa miguu na juu ya kila mnyama kutoka kila njia ya mbali, wataingia katika mji huo kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Liyashhadu manafi'a lahum, ili waweze kushuhudia manfaa yao. Wayadhkuru isma Allah, na wawe ni wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala fi ayami ma'lumati, katika masiku yaliyokuwa maalum. Kwa hiyo miongoni mwa malengo ya ibada ya hija, ndugu yangu Muislamu, ni watu waweze kuona manufaa yao. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala kaweka malengo ya hija ili watu waweze kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Allah, alhajju mu'tamar islamiyin kabir wa masdar adhima lilislam wa ittihad almuslimin. Fahamuni ya kuwa miongoni mwa mambo yanayopatikana katika ibada ya hija, kwani hija ni mkusanyiko wa Uislamu, mkusanyiko wa Kiislamu uliokuwa mkubwa kabisa, mkusanyiko ambao kwa mwaka mzima unapatikana mara moja, mkusanyiko ambao malengo yake ni makubwa kama tulivyotaja ndani ya Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala sema waweze kushuhudia manufaa yao, lakini vile vile waweze kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yako mengi tunajifunza katika ibada ya hija. Leo hii katika hutuba yangu ya leo tutazungumzia swala moja miongoni mwa swala ambayo tunajifunza katika ibada ya hija. Allah subhanahu wa ta'ala kutufaradhishia ibada hii ya hija, Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuamrisha kufanya ibada hii ya hija, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kutufundisha ibada hii ya hija, nini tunajifunza? Madha nataallam, nini natakiwa kujifunza katika ibada hii ya hija? La shaka, hakuna shaka ndugu yangu katika Uislamu, kama nilivyotangulia kusema kwamba ibada zote za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizotufaradhishia na kutuamrisha sisi tuzifanye, basi hizo ni ibada ambazo zina maslahi kwetu sisi, hata kama tutaona kwamba kwa akili zetu kwamba hili swala lina maslahi gani, lakini kwa sababu limesema na Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo hilo litakuwa na maslahi. Miongoni mwa maslahi au miongoni mwa malengo ambayo tunatakiwa tujifunze Waislamu katika ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kubwa kabisa ndugu yangu Muislamu, ni umoja na mshikamano katika Waislamu. Umoja na mshikamano kwa Waislamu ni jambo ambalo linatakiwa tujifunze katika ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia ibada zote alizofaradhisha Allah na alizofundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lengo kubwa utakuta ni umoja na mshikamano ambao tunatakiwa tujifunze katika ibada hizo. Hivyo basi, alhajju, hija, ndugu yangu Muislamu, wanakusanyika watu katika ulimwengu sehemu moja, kulluhum bilibasi wahid, na wote wakiwa wamevaa vazi la aina moja, wa kalimatu wahid, na wote wakiwa ni wenye kutamka tamko la aina moja. La tastati an tatamayaza aina alghani minhum wa aina alfaqir, hauwezi ukawa ni mwenye kutofautisha kati yao ni nani fakiri ni nani miskini, wote wakiwa katika hali ya aina moja, wote wakiwa wametoka sehemu mbalimbali katika ulimwengu, warefu, weusi, weupe, wanene, wadogo, wakubwa, wote wakiwa wamesimama katika safu moja, na wote wakiwa wamevaa vazi la aina moja, na wote wakiwa ni wenye kutamka tamko la aina moja. Hivyo basi tupasa tufahamu ya kuwa hapa tunajifunza kwamba sisi Waislamu tunatakiwa kuwa ni wamoja, umoja ambao ndiyo nguvu ya umma, umoja ambao ndiyo sababu ya mafanikio ya Waislamu katika dunia yao, lakini ndiyo sababu ya mafanikio yao baada ya wao kuondoka katika dunia hii. Swala hili Waislamu tunajifunza katika ibada ya hija. Lakini vile vile tukiangalia hata katika ibada ya sala, tukiangalia ibada ya sala, Waislamu tunasali salati jamaa tukiwa tumepanga safu, safu ambazo kuna hali tofauti ya watu. Kuna wengine wanamiliki mabilioni ya pesa, lakini wamepangana na mtu ambaye anasukuma toroli, mtu ambaye hana chochote. Wamepangana katika safu moja, wamegusana miili yao, wote wakimfuata imamu mmoja. Inatufundisha mshikamano na umoja wetu sisi Waislamu ambao leo tumeuacha, leo tumeuondoa mshikamano na umoja wetu Waislamu, na ndiyo sababu ya sisi kuwa ni madhaifu katika ulimwengu, na ndiyo sababu ya sisi kuwa hatuna lolote katika ardhi hii, kwa sababu tumeondoa nguzo kubwa ambayo ni umoja na mshikamano. Tukiangalia ibada ya zaka, Allah Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha zaka kwa matajiri kuwapa maskini. Amefaradhisha ibada ya zaka katika Uislamu kwamba matajiri waweze kuwasaidia maskini, kuondoa haja na shida, ili na wao waweze kufanikiwa na waweze vile vile kutoa zaka na kuendeleza utaratibu kama huo. Hii inaleta nini kwa Waislamu? Inaleta mapenzi. Leo ukiangalia Waislamu hatuna mapenzi. Leo ukiangalia Waislamu hatuna huruma, kwa sababu zaka zimezuiliwa na zaka haziendi jinsi inavyotakikana. Leo Waislamu tumekuwa ni madhalili kwa sababu imeingia hikdi kwa Waislamu kuwa masikini na mafakiri kuwachukia matajiri. Lakini kama tajiri atatoa zaka, Kusudi waweze kuhisia uchungu wa njaa, hata kama pale wanapofuatwa na wale wasiokuwa na uwezo, wale ambao wana haja na shida, basi watakuwa wepesi katika kulitoa tatizo hilo, na itakuwa ni vyepesi kwao kuwa ni wenye kusaidiana. Hivyo hivyo katika ibada ya hija, ndugu yangu Muislamu, watu wanakusanyika katika kiwanja kimoja, wametoka sehemu mbalimbali ya ardhi, wote wakivaa vazi la aina moja, wakitamka neno la aina moja, ni kuonesha wazi kwamba sisi Waislamu ni wamoja. Sisi Waislamu tunatakiwa tujifunze umoja ambao ndio nguvu ya umma na ndio amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa umma huu. Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala sema, wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Allah iliyo moja, wala msiwe ni wenye kufarikiana. Leo Waislamu, swala hili linatuletea tabu sana katika umma tulionao. Leo Waislamu tunafarikiana, leo Waislamu tunagombana, leo Waislamu tunapigana, leo Waislamu tunachinjana kama kuku. Angalia katika miji ya Waislamu leo, angalia hali ilivyo katika miji ya Waislamu leo. Waislamu wamekhtalafiana, wamefarakana, wakawa ni sababu ya kuchinjana. Anayechinjwa anasema la ilaha illa Allah, na anayechinja anasema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Hii tuko mbali na amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nakuhusieni ndugu zangu katika imani kwamba tushikamane na umoja, tujifunze katika ibada hizi. Umoja ndio utatusaidia sisi kufika, umoja ndio utasababisha sisi tupige hatua katika maendeleo ya kijamii. Umoja ndio sababu ya sisi kuunganisha udugu wetu, ndio sababu ya sisi kufanikiwa na kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sio farqa. Kuna tofauti kati ya farqa na ikhtilafu, kwamba iliyokatazwa katika Uislamu ni farqa, lakini kutofautiana ni maumbile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia. Kwa hiyo hizi ikhtilafu ambazo tunazo isiwe sababu ya sisi kugombana, isiwe ni sababu ya sisi kufarikiana, iwe ni sababu ya sisi kutujenga na kufahamu kwamba sisi tunatofautiana katika ikhtilafu kutokana na ufahamu, lakini sisi sote tunaunganishwa na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kwa hiyo ikhtilafu zipo, ni mwenendo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba. Ndio maana Allah akaumba weupe, akaumba weusi, Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia wembamba, wengine akawafanya kuwa ni wanene, wengine akafanya kuwa ni wafupi, wengine akafanya kuwa ni warefu. Hii yote ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kuonesha uwezo wake na utukufu wake. Allah akatofautisha usiku na mchana kuonesha kwamba tofauti zipo katika jamii ya wanadamu, katika viumbe vyake, kutokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba. Lakini isiyo sababu kwa urefu wako ukamdharau asiyekuwa mrefu, isiyo sababu kwa unene wako ukamdharau aliyekuwa mwembamba, la, ukagombana naye ukajiona kwamba wewe ni bora kuliko huyo. La, ikhtilafu inakubalika katika Uislamu, lakini kinachokatazwa katika Uislamu ni farqa. Na leo Waislamu tumebeba ikhtilafu zetu tukaziingiza katika farqa. Ndio maana ukiangalia katika ulimwengu wa Waislamu leo, wallahi utasikitika, wallahi utahuzunika. Watu wanachinjana, watu wanagombana, watu hawasemeshani, watu wametengeneza kiasi kwamba taasubu zimeingia za kimadhehebu katika nafsi zetu, kiasi kwamba leo tunabaguana kwa sababu ya madhehebu zetu, leo tunabaguana kwa sababu ya rangi zetu, leo tunabaguana kwa sababu ya mali zetu, leo tunabaguana Waislamu na kutengana kwa sababu ya elimu zetu. Haya yote yanatoka wapi? Tuko mbali kabisa na Allah, na aya Allah Subhanahu wa Ta'ala inayosema wa'tasimu bihablillahi jamia. Tuko mbali kabisa na falsafa zinazopatikana katika ibada za Kiislamu, ibada ambazo zinatakiwa zituunganishe Waislamu. Leo tunafanya ibada kwa makundi kwa makundi, leo Waislamu tunafanya ibada za ujanja ujanja, leo Waislamu kwa ajili tu ya ikhtilafu zetu, basi imefikia hatua Waislamu tuna hali mbaya katika jamii zetu, kwamba siwezi kumsaidia huyu kwa sababu hayuko katika mlengo wangu, yuko tofauti na mimi. La, ndugu yangu Muislamu, kalima ambayo inatuunganisha ni kalima tukufu ya la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Tumetofautiana katika ufahamu wa kalima hii, lakini sote tunakubali kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na sote Waislamu tunakubali ya kuwa hakika Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Madhehebu zote zinakubali namna hii. Kwa nini Waislamu tunagombana? Kwa nini Waislamu tunagombana? Kwa nini Waislamu tunafarikiana? Kwa nini Waislamu tunakuwa ni wenye kutengana hali ya kuwa sisi ni ndugu? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini wa kweli ni wale ambao ni ndugu. Waumini ni ndugu. Waumini tunatakiwa tupendane, waumini tunatakiwa tuwe ni wenye kusaidiana, tuwe ni wenye kuhurumiana, tuwe na umoja na mshikamano, ndio tuweze kupiga hatua. Lakini leo haya yameondoka na hali mbaya ya umma imekuwa, udhaifu umeingia, kila mmoja leo anajiangalia yeye, kila kundi linajiona kuwa lao ndio limefanikiwa kuliko wengine. Haya si katika mafundisho ya Uislamu. Mafundisho ya Uislamu yanatujenga sisi Waislamu tuwe na nidhamu, tuwe na umoja, tuwe na mshikamano, tuwe ni watiifu kwa wale wanaosimamia mambo yetu, tuwe ni wenye kuwaheshimu, kwa sababu ndivyo utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala alivyotaka uwepo katika dunia hii. Ikhwatun fillah, ndugu zangu katika imani, wa'tasimu bihablillahi jami'a, shikamaneni katika kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala yote kwa pamoja, wala tafarraqu, wala msiwe wenye kufarakiana. Kumbukeni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, idh kuntum a'daa, pale mlipokuwa maadui, fa'alafa baina qulubikum, Allah subhanahu wa ta'ala akaunganisha nyoyo zenu, fa asbahtum bi ni'mati ikhwana, mkawa kwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Waislamu, mkawa ndugu. Tengenezeni udugu wenu. Hakika ibada ya hija katika miezi hii ya hija itufundishe kurudisha mapenzi, itufundishe kurudisha umoja wetu, na tufanye kila jitihada ya kuhakikisha umoja wa Waislamu unarudi katika mujtamaa wetu. Lakini vile vile, ndugu yangu katika imani, umoja na mshikamano ni swala ambalo takiwa lianze ndani ya nyumba zetu, ndani ya familia zetu. Leo wallahi kuna mtihani mkubwa katika familia zetu, tuna magomvi ndugu kwa ndugu, hatuelewani katika majumba yetu, katika familia zetu. Ndugu hawaelewani, hawapatani, wana magomvi, wanatukanana, wanatengana, wanakatana. Uislamu unatufundisha umoja. Neema hii ya Uislamu, ibada zinatufundisha tuwe kitu kimoja. Kwa nini tunagombana sisi kama ndugu? Leo namkuta mkubwa hasemani, hasemi vizuri na mdogo wake. Unakuta mdogo wake hasemi vizuri na kaka yake. Leo magomvi hayapo, mpaka inafikia hatua inaingia mbali zaidi, mpaka kufanyiana hasad na fitna katika mujtama. Haya yapo na kila mmoja anashuhudia haya, na kila mmoja yanamkuta haya, kwa sababu tumeacha maamrisho ya Allah, tumeacha mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Leo familia zimekuwa na magomvi, leo familia zimekuwa hazielewani, leo tena imefikia hatua watu wamekatana kiasi kwamba yanazidi matatizo katika mujtamaa kwa sababu ya utengano wetu, na udhaifu unazidi kwa sababu ya utengano wetu. Ikhwatun fillah, ndugu zangu katika imani, leo angalia tu ndugu yangu Muislamu kwamba wewe na ndugu yako hupatani, mmezaliwa baba mmoja mama mmoja, lakini hamuelewani, hamtembeleani, mnafanyiana mabaya. Haya yanarithisha katika kizazi. Wale watoto wenu mnaowazaa wataendelea katika utaratibu huo, na hatimaye tutakuwa tumeingia katika laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutakuwa tumeingia katika hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutakuwa ni wenye kupinga maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tuwe ni wenye kuunga udugu, tuwe ni wenye kushikamana, tuwe ni wenye kupendana, tuwe ni wenye kuhurumiana. Faraka ambazo zipo leo katika umma, ndani ya familia zetu, ndani ya taasisi zetu, ndani ya madhehebu zetu, ni faraka ambazo zinapelekea Waislamu kuingia katika hatari kubwa, na ni hatari ya hasad. Leo mapenzi yameondoka, hasadi imeingia katika nyoyo zetu, aini imeingia katika nyoyo zetu, uchawi umeingia katika nyoyo zetu, kwa sababu huruma na mapenzi umeondoka, umoja na mshikamano umeondoka.
Yameingia yale yasiyofaa katika nyoyo zetu. Leo watu hasad imekithiri katika mujtamaa wetu. Ukiona neema ya ndugu yako Muislamu, basi wallahi unahuzunika, wallahi unasikitika, inasababisha mpaka unatamani neema hiyo imuondoke ndugu yako. Hasad imeingia kwa sababu ya kuondoka umoja na mshikamano, mapenzi na huruma kwa Waislamu. Chuki zimekithiri katika familia zetu kwa sababu ya kuondoka umoja na mshikamano, mapenzi na huruma katika mujtamaa wetu. Tuko wapi sisi Waislamu? Tunakwenda wapi sisi Waislamu? Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa amri ya kushikamana. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa amri ya kupendana. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa nasaha kwamba Waislamu wanatakiwa kuwa ndugu. Sisi tuko wapi na Uislamu? Ni Uislamu gani tulionao leo? Ndugu yangu Muislamu, jiulize, kama wewe una ugomvi na ndugu yako hivi sasa, chukua fursa ya kuondoa ugomvi ulioko baina yenu. Kama wewe hauelewani na ndugu yako, chukua nafasi ya kwenda kumuomba msamaha ndugu yako, hata kama amekukosea, basi wewe chukua nafasi ya kwenda kumuomba msamaha, kwani huo ndio ucha Mungu na huo ndio Uislamu. Usione haya kwamba nitaenda kumuomba msamaha, yeye ndo kanikosea. La, nenda kamuombe msamaha, kaeni muyamalize, iteni watu, iteni wazee, muyamalize katika familia. Ni aibu na arun, ni aibu kwa Uislamu kugombana, kwa sababu dini yao inawaamrisha wapatane, dini yao inaamrisha washikamane. Chukue fursa hiyo ndugu yangu Muislamu, kutokana na miezi hii mitukufu ambayo tuko ndani yake na masiku haya matukufu ambayo tuko ndani yake. Ndugu yangu Muislamu, chukua fursa uweze kupata baraka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kusamehe pale ulipokosewa na ndugu yako, kwani sisi binadamu ni wakosaji, yawezekana imetokea mizozo. Basi chukua fursa, kama wewe umekosewa, chukua fursa ya kuomba, ya kutoa msamaha kwa ndugu yako alikosea, hata kabla ya kukuomba, kwani hakika kufanya hivyo ndivyo Uislamu unavyosema. Tuacheni farqa. Hija hii si watu kwenda kuhiji tu kule basi wakarudi wakaitwa alhaji. La, hija ina mafundisho makubwa, na moja katika mafundisho hayo ni kufahamiana, ni kushikamana, ni kuonesha kwamba sisi ni kitu kimoja. Kwa nini tugombane kwa sababu ya rangi zetu? Kwa nini tugombane kwa sababu ya madhehebu yetu? Kwa nini tugombane kwa sababu wewe ni Ibadhi, wewe ni Sunni, wewe ni Shia? La, kwa nini tugombane kwa sababu hayo? Haya ndiyo mambo ambayo leo yamefanya Waislamu wamekuwa madhalili katika ardhi kwa sababu ya mambo kama haya. Tumekuwa ni madhalili Waislamu leo katika ardhi kwa sababu ya mambo kama haya. Kwa hiyo tuungane kitu kimoja. Hakika yanayotuunganisha Waislamu ni mengi kuliko yanayotutofautisha, lakini cha ajabu tunayashika yale ambayo tunakhtilafiana ambayo ni machache na kuyaacha yale ambayo yanayotuunganisha. Madhehebu zote za Kiislamu ukizisoma na kuzifuatilia utaona yanayotuunganisha kuwa kitu kimoja ni mengi zaidi kuliko yanayotofautiana nayo. Lakini sisi leo tunafuata yale tuliyotofautiana, basi ndio tunayashika na kuyaingiza katika farqa na kuyaacha yale ambayo yanatuunganisha. Ndugu zangu katika imani, Uislamu ni dini ya umoja. Ibada za Uislamu zinatufundisha umoja na mshikamano, na tukipata umoja na mshikamano ndiyo sababu ya kuleta maendeleo katika jamii zetu, ndiyo sababu ya kuleta mapenzi katika jamii zetu, ndiyo sababu ya sisi kupata mafanikio katika dunia hii na akhira, ambao huko tunapoelekea tutakuwa ni wenye kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukiingiza farqa, tukaendeleza farqa, tukaendeleza magomvi, wakawa si wenye kupatana, wakawa Waislamu ni wenye kugombana, wakawa Waislamu ni wenye kutupiana vijembe, hatuwezi kufika popote na tutakuwa ni wenye kuangamia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe umoja na mshikamano. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uuhu yastajib lakum wa huwal barrul karim. Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mara ya pili na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Hakika umoja na mshikamano ndiyo nguvu ya umma na ndiyo kazi aliyofanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika umma huu. Ukiangalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika mji wa Madina, alikuta watu makabila mawili yakigombana kwa zaidi ya miaka 300, yakiwa katika ugomvi, yakiwa katika vita. Lakini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaona kwamba ili aweze kufanikiwa ni kuwapatanisha hawa na kuwaunganisha hawa. Ndio kazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kufanya katika ulimwengu. Wakawa ndugu, watu waliokuwa wamegombana zaidi ya miaka 300, lakini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaunganisha kupitia Uislamu, ikawa ni sababu ya kuunganikana jamii ambazo zilikuwa zikitengana na magomvi ya muda mrefu na kudharauliana, wote wakawa kitu kimoja. Ndio Uislamu ukawa ni sababu ya sisi kutufikia leo. Katika jamii ambayo mtume wetu ameikuta watu walikuwa wakibwaguana, walikuwa ni wenye kutengana, walikuwa ni wenye kufanyiana mabaya, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi ya kuunganisha hao, wakawa ni wenye kuunganikana, wakawa katika safu moja. Bilal bin Rabah ambaye alikuwa ni mtu mweusi, alikuwa ni mtumwa, lakini kwa sababu ya Uislamu alikaa pamoja na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Watu walikuwa ni madhalili, walikuwa wakionekana katika jamii kwamba hawa hawana lolote chochote, lakini kupitia Uislamu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa safu moja, walikuwa udugu mmoja. Leo sisi Waislamu tuko wapi? Tunabaguana kwa rangi zetu, tunabaguana kwa kabila zetu, tunabaguana kwa taasisi zetu, tunabaguana kwa madhehebu yetu, tunatengana Waislamu. Leo ukiangalia, wallahi ni machafuko makubwa. Leo mashehe wanazuoni hawaelewani, kila mmoja leo anataka ukubwa, kila mmoja leo anataka hivi. Aina nahnu, tunakwenda wapi sisi? Tutamuea kuwa tutaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii dini si ya maslahi, hii dini ni kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tushikamane Waislamu, udhaifu wetu unakuja katika mshikamano. Kutoka kukosa mshikamano, udhaifu wetu unaingia. Tushikamane sisi kama familia, tushikamane sisi kama madhehebu, tushikamane sisi kama taasisi, tushikamane sisi kama Waislamu. Leo wallahi farka katika majumba yetu, ndugu hawaelewani. Leo mke na mume, wallahi magomvi yamekithiri. Ndoa leo zinafungwa ndani ya miezi mitatu, miezi minne zimekufa. Haya yote yanatoka wapi? Mtu ana watoto watatu, ana watoto wanne, anamwacha mke wake, anaenda kuoa mwanamke mwingine, anakuja yule mwanamke anawatesa watoto, watoto wanatoka wanaingia katika mitaa, wanakuwa mashokola. Hayapo kwa sababu tumeshindwa kuvumiliana, tumeshindwa kuwa pamoja, tumeshindwa kuhurumiana, tumeshindwa kupendana. Kwa hiyo mapenzi, huruma, umoja na mshikamano ndiyo nguvu ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakipatikana haya, basi wallahi tutafika hatua, tutakuwa safi na tutakuwa ni wajuu kabisa katika ardhi hii, na tutasimama kuwa makhalifa katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yakiondoka haya, yaingia fitna, hasadi, chuki, basi haya itakuwa ni sababu sisi kuwa madhaifu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atupe umoja na mshikamano. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia ibada hii ya Hija ambayo iko mbele yetu, basi turudishe sisi Waislamu kuwa kitu kimoja, kwani ibada hii inatufundisha umoja. Basi na sisi tuanze kutengeneza umoja wetu, tuanzie katika familia zetu. Kama una magomvi ndugu yangu Muislamu na ndugu yako, natoa nasaha na kuhusia nafsi yangu katika Ijumaa hii ya leo, iwe ni sababu ya wewe kuondoa magomvi na ndugu yako. Kama una ugomvi na mke wako, basi tumia njia kuhakikisha kwamba unaondoa ugomvi na mke wako. Kama wewe mwanamke una ugomvi na mume wako, tumia njia hakikisha kwamba unaondoa ugomvi huo.
وقائد الغر المحجلين. فقد أمركم الله تعالى بالصلاة والسلام عليه في محكم كتابه، حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت ونعمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وعن بقية الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا الجمع مرحوما ولا تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك أن ترزق كل منا لسانا صادقا ذاكرا وقلبا خاشعا منيبا وعملا صالحا زاكيا وعلما نافعا رافعا وإيمانا راسخا ثابتا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية لنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم برحمتك يا ارحم الراحمين. عباد الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.